Ni upigaji mzuri na kuna beki Hassan Kesi Ramadhan alianguka, alikuwa katika jitihada, ilikuwa ni nafasi nzuri.
Ramadhani Malima hakuwa mtulivu katika eneo lile, ilikuwa tayari anawainua wapenzi na mashabiki wa Mgambo katika dakika hizi za mwanzo mwanzo tu. Pambano limeanza kwa kasi, ilhali ndani ya dakika 3 Simba hawajafika katika lango la timu ya Mgambo.
Bila shaka haya ni maelekezo ya Bakari Shime, amewaambia kabisa mtakapoingia katika mechi hakikisheni dakika za mwanzo mnashambulia kwa kasi, lengo ni kuwachanganya Simba, na walimu wengi wanapenda kufunga magoli ya mapema ili wachezaji wake wabaki mchezoni na mpinzani wake awe mtumwa. Kwa hiyo Mgambo jinsi wanavyocheza, haya ni maelekezo dhahiri yanaonekana kutoka kwa mwalimu kwamba mkifika wakimbizeni Simba, na mpaka sasa hajafika katika eneo la Mgambo JKT.
Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Awadhi Juma, jaribu kuangalia sasa. Mohamed Hussein, mlinzi wa kushoto wa timu ya Simba. Saidi Ndemla, rejeshwa mpira Joseph Owino Gera,
Ni moja kati ya walimu ambao wanaamini kwamba Simba na Yanga si timu ya kuiogopa. Aliwahi kusema kwamba wachezaji kama Abdi Hassan Banda, akina Mkude amewahi kukutana nao katika michuano ya vijana, wakati huo anafundisha ile Mgambo ya vijana. Sasa leo hii tuone akicheza na wachezaji wale wale atapata matokeo. Hiyo ni kazi yake Bakari Shime.
Emmanuel Okwi, Okwi analala, anacheza mpira Novat Lufunga, Novat Lufunga. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Peleka mpira vizuri kabisa huko juu, lakini pelekwa mpira mbele huko unaondoshwa na
Kona mbili kwa Mgambo, kona moja kwa Simba. Hii inamaanisha nini? Mgambo wamefika mara nyingi na wametengeneza angalau nafasi, japokuwa hesabu pale mwishoni zinaharibika.
Ibrahim Ajib, Ramadhan Singano, Singano jaribu kuingia huko, bado anacheza tena mpira. Ibrahim Ajib peleka mpira kule unagongo huko, offside. Jonas Mkude.
Alifanya kazi nzuri, japokuwa mfungaji Ibrahim Ajib alikuwa ameshaotea. Mkude alituliza mpira vizuri, akapiga mpira ule Okwi akaweka kifuani, ile pasi ya kifua, lakini kwa bahati mbaya sana Ibrahim Ajib alikuwa amejenga kibanda.
Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo JKT, takriban kilomita 119 hivi kutoka jijini Tanga kuelekea Kabuku mpaka unafika kwenye kambi ya JKT, kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kambi ya Mgambo. Mohamed Hussein, haya, kataliwa hapa, jaribu kucheza mpira tena Mohamed Hussein. Okwi Emmanuel amechezewa ndivyo sivyo, na mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo.
Kocha ambaye ametoka kufungwa mechi iliyopita 2-0 Goran Kopnovic ana kumbukumbu pia ya kufungwa 2-0 kule CCM Mkwakwani, ilikuwa ni Machi 18 mwaka huu.
Jaribu kupita Mohamed Hussein, Mohamed Hussein cheza mpira unaondoshwa huku Kude.
Kude Joseph Mohamed Hussein Jokoyo.
Kocha huyo Goran Kopnovic, nyuma yake wamepita makocha sita toka mwaka 2012. Simba imekuwa ikibadili sana walimu na imeleta athari kwenye timu kwa sababu wana falsafa tofauti na aina ya ufundishaji. Sasa hii imewafanya angalau wao wanashika nafasi zile nne za juu, ila kufika kule juu hawajawahi tena toka huo mwaka wanachukua ubingwa chini ya Milovan.
Salem Azizi Gira kinagongo la chezwa mpira huku narejeshwa Hassan Kesi Ramadhan. Haya, pelekwa tena mpira vizuri huku Ramadhani Singano, Singano, Singano jaribu kupita sasa, hatari, gol!
Goli la nane la Emmanuel Arnold Okwi, goli zuri kabisa, unaweza ukazungumza hivyo. Kazi nzuri ya Ramadhani Singano Messi, lakini Kesi Hassan Ramadhan ambaye anaingia leo hii baada ya kukosa mechi zilizopita. Angalia jinsi Okwi alivyomtazama Godson Massa. Singano akampigia pasi nzuri, Kesi Ramadhan akapiga vipasi, Okwi akamaliza kazi, pressing nzuri kabisa, na ni goli ambalo linamfanya afunge magoli 8 msimu huu.
Moja kati ya mabao mazuri ambapo Emmanuel Okwi anawapatia Simba. Haya, Emmanuel Arnold Okwi kule Kampala wenyewe wanamuita Emma Sting, moja kati ya wachezaji ambao huwa hawatakiwi kufanyiwa masahara wanapokuwa kwenye eneo kama lile, eneo la ndani ya mita 18 hivi. Haya, peleka tena mpira vizuri kabisa huku, shughuli hiyo hatari, goli la pili hilo kosa.
Oh!
Haya haya haya,
Emmanuel Arnold Okwi haamini kilichotokea. Makosa binafsi ya Godson Massa, lakini alikwenda kuokoa kwa sababu kulikuwa hakuna namna. Okwi akabaki yeye na goli, hakuna kitu kule, hata pazia ile haipo Hassan.
Sasa hata kama yule mtoto wangu Rehma ingekuwa anacheza mpira, kimwacha pale lazima afunge tu.
Sasa
Na kuna magoli mengine yanakuwa kidogo ya mushkil, inakuwa ni vigumu sana kuamini amekosa vipi lile goli kwa mtu kama Emmanuel Okwi. Haya, Demla cheza mpira vizuri. Simba mbadilika leo kidogo, tofauti na jinsi ambavyo walivyocheza mchezo dhidi
Kocha huyo Goran Kopnovic ameshuhudia Okwi akikosa goli la wazi kabisa.
huyu Goran wanaweza wakamtia wazimu hivi sasa. Haya, peleka tena mpira vizuri, kuja kuangalia Ramadhani Singano, cheza tena mpira huku unarejeshwa wa Kude Hassan Kesi Ramadhan, gonga kichwa, jaribu kuangalia tena mpira huku, lakini unaondoshwa. Haya. Moja kati ya burudani nyingine ya kufurahisha ni kocha wa timu ya Simba Goran. Mafundi wetu wanaweza kupokea hiyo burudani japo kidogo tu, uselebuke nayo.
Ni kocha ambaye hapo siku za karibuni alipunguza manjonjo. Kama una kumbukumbu nzuri, alipokuwa kule Mapinduzi alikuwa hatulii na muda wote anaelekeza kama anataka kucheza. Leo hii Goran Kopnovic Mserbia,
Haya, jaribu kuingia tena. Hasa jaza mpira kule vizuri kabisa, Gongo anaondoshwa mpira ule. Yule ni Ramadhan Adam Malima, peleka tena mpira vizuri kabisa huko goalkeeper Godson Massa. Ya. Haya, kuja kuangalia tena Al Nasser Ufudu.
Angalia hata ile track yake jinsi alivyoifunga kule juu. Goran Kopunovic ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana matokeo na timu icheze. Mambo akiwa tofauti anaweza akawa anachoka.
Haya, hatari katika lango la Mgambo, poteza nafasi ile.
Ibrahim Hajib kapoteza nafasi hiyo nyingine. Ni nafasi mbili muhimu Simba wanapoteza katika mchezo wa leo, na yote ni kutokana tu na wachezaji kutokuwa makini. Unaweza ukaona jinsi alivyo.